Tunafahamu kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais amepewa madaraka ya kukasimu majukumu yake ya utendaji wa kazi ndani ya serikali kwa watu mbalimbali kwa kutumia sifa na vigezo walivyonavyo. Na hivyo anavyofanya uteuzi, ile ni heshima kubwa ya hali ya juu ambayo Mheshimiwa Rais anakuwa ameitoa inayoendana na madaraka hayo ya kikatiba ambayo amepewa. Sasa sisi kama Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, tunachosubiri ni taarifa rasmi kutoka kwenye wizara zinazohusika, kwa sababu wale ni viongozi wa chama cha wafanyakazi ambao wanasimamiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu. Lakini pia ni watumishi ambao watafanya kazi chini ya Wizara ya TAMISEMI, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa. Kwa hiyo tutapata hizo taarifa, na tukishapata taarifa basi ndani ya serikali tutaona ni jambo gani ambalo linaweza kufanyika mahususi kutokana na hili jambo ambalo limejitokeza. Kwa hiyo kwetu utumishi wa umma sisi tunasubiri tu tuletewe hizo taarifa rasmi. Kwa hiyo na sisi, kwa sababu tunachojua wale ni watumishi wa umma ambao waliazimwa kwenda kufanya kazi kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo na sisi tunazo taratibu zetu. Kwa hiyo taarifa tutakazoletewa kutoka kwenye wizara zinazohusika, na sisi tutaangalia taratibu zetu zikoje, miundo yetu ya kiutumishi inasema nini, taratibu za kisheria zinasema nini. Kwa hiyo hasa tunachokisubiri ni kupata hizo taarifa rasmi kutoka kwenye wizara ambazo hasa wanawajibika. Na baada ya hapo, kama kutakuwa na jambo lolote ambalo litatokana na sisi, tutawaambia wananchi wa Tanzania linalohusiana sasa na upande wetu.